Kwa watu wanaodai kuwa viongozi wa wahudumu hao licha ya uongozi wa kitaifa chini ya mwenyekiti wake Kevin Mubadi kuvunjilia mbali uongozi uliokuwepo na kuagiza uchaguzi ufanyike tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu. Isaac Famba anaarifu.
Siku chache baada ya kikao cha pamoja kilichoandaliwa mjini Kitale katika uamuzi wa kubaini uongozi kwenye muungano wa wahudumu wa bodaboda eneo hili, mambo yameonekana kuchukua mwelekeo tofauti baada ya wahudumu hao kutoa ilani dhidi ya baadhi ya wahusika.
Bodaboda power! Power! Bodaboda.
Wakizungumza baada ya kikao cha pamoja mjini Kitale, wahudumu hao wamewaonya baadhi ya watu wanaodaiwa kujihusisha na masuala ya muungano huo kinyume na sheria, huku akisema kumekuwepo na madai kuwa baadhi ya viongozi waliotimuliwa bado wanadai kuwa afisini.
Tumekuwa na viongozi ambayo walikuwa kama Mr. Ombima, bado wanaingia kwa maofisi wakisema kwamba wao ndio viongozi, bado wanaingia kwa maofisi wakisema kwamba wameweka interim. Siku hiyo Bwana Kevin Mubadi, the National Executive Chairman, hakuweka interim yoyote isipokuwa aliweka mzee Wasike asimamie programu zote za Trans Nzoia County. Kwa hivyo programu za Trans Nzoia County kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 mwenye anasiendesha ni Joseph Wasike.
Idara ya usalama pia imetakiwa kuanzisha uchunguzi dhidi ya baadhi ya wahusika ambao wanadaiwa kuendeleza uchochezi pamoja na kupanga njama ya kuharibia sifa idara hiyo muhimu ya uchukuzi nchini.
Our security agency wasiruhusu mtu awaye yote kuchochea na kuincite bodaboda kuhusiana na mambo ya uongozi. Sisi wote hatuhitaji na tumekataa uchochezi aina yoyote kutoka kwa mwanasiasa, uchochezi yoyote kutoka kwa mtu aliyekuwa kiongozi hatuhitaji, maana bodaboda Trans Nzoia ni moja, katiba ni moja, na uchaguzi inakuja siku moja tupate kiongozi mmoja.
Wanasiasa pia wametakiwa kukoma kujihusisha na masuala ya ndani katika uongozi wa muungano huo, kukiwamo kuchangia migawanyiko na vurugu.
Kwa hivyo mtu yeyote asijaribu kuingia kwa ofisi yoyote. Hata tunataka kuambia viongozi wetu ambao tuliwachagua katika kaunti hii kwamba mtu yoyote asikuje kwa ofisi akisema yeye ndiye kiongozi, anataka kutafutia wana bodaboda ati yeye ni chairman ama nini. Lazima kama anaambatana na Wasike, huyo ndiye atakuwa mtu legitimate peke yake.
Uchaguzi huu ambao tunauandaa ni wa bodaboda, sio uchaguzi wa kisiasa, na hatuko kwamba tunapigania mtu fulani ama mtu fulani kwa kiketi ya kisiasa. Tunatafuta kutengeneza nyumba yetu ya association ya bodaboda.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.